Kuna mahali ilitoka, na huyo aliyepeana maisha hayo anastahili sifa. We said katika mkutano wa vijana nikaruhusiwa kuzungumza na nikawakumbusha kwamba Mungu anastahili kuabudiwa. Kwa Kiingereza tunasema God deserves to be glorified. Hakuna mtu mwingine kuliko Mungu ambaye anastahili kuabudiwa, ni Mungu peke yake. Na kwa hivyo inapendeza wakati Mungu anakupenda, kwa sababu hata wewe kuja siku ya leo Mungu amekupenda na akakupa huruma ya kuweza kukumbuka haraka ya kwamba yeye ni Mungu aliyeniumba na anastahili kuabudiwa, na ukakimbia haraka ukakuja madhabahuni ili kwamba ukalete ibada yako. Sasa leo hii ni siku nzuri ndani ya maisha yetu, na Jumapili iliyopita tulikuwa mahali hapa, Mungu akanena pamoja nasi kwa njia aliyonena, na mimi nikatiwa moyo ya kwamba wakati habari mbaya inakuja ama wakati habari zozote zisizopendeza zinapokuja, wakati habari za vitisho inapokuja ikufikie, na wakati unakumbana na mambo ambayo yanaleta changamoto maishani mwako, nikasema ya kwamba tumfuate tabia ya Josefati. Josefati aliposikia habari ya kwamba kuna vita, miliki tatu zinakuja kupigana na yeye, Josefati, ninapenda Josefati, alijiangalia mwenyewe na akaona ya kwamba hawezi, akaingiwa na hofu. Biblia ikasema, na alipoingiliwa na hofu, Josefati alifanya jambo ambalo watu wengi hawafanyi. Josefati alifanya jambo ambalo limeshinda watu wengi. Wanapopata habari ambayo inatatanisha, watu wengi wanashika mbio, wameenda kwa wakanga, wameenda sijui kwa jirani, wameenda sijui kwa nani. Josefati hakufanya hivyo. Josefati aliangalia hali aliyokuwemo na akaona ya kwamba nchi tatu hizi ambazo zimeniamkia zitaniangamiza. Akaona udhaifu wake na akaona ya kwamba kuna mahali msaada wake unaweza patikana, msaada wa haki, the genuine aid, the genuine msaada, msaada wa haki. Josefati hakuangalia kulia wala kushoto. The Bible tells me hakuhangaika. Josefati alimwangalia Mungu na akamwomba Mungu, akasema, Baba, hii mambo siwezi, hao watu watatumaliza, Mungu nisaidie, nipiganie. And exactly vile aliomba hivyo ndivyo alifanyiwa. Tukakubaliana Jumapili iliyopita ya kwamba wakati unakumbana na maneno, mwangalie Mungu. Mtu aseme amen. Wakati unakumbana na mambo, wacha kuangalia kulia na kushoto na kuchukiana na watu. Oh, nilikuwa na mzigo hii, nani hakunisaidia? Nani alikuambia yeye alikuwa msaada wako? Yeye naye alikuwa na yake. Watu wameweka vikwazo vikwazo ndani ya maisha yao, ndani ya kanisa. Oh, watu hawanipendi, hawakunisaidia. Nataka nikwambie, you are wasting your time. Msaada wangu, Daudi akasema unatoka kwa Bwana. Wakati mambo inakulemea, wakati mambo inakusonga, msaada wako utoke kwa Bwana. Utaondoa macho kwa watu, utaishi na watu. Mtu aseme amen. Watu wameenda hapo wanahangaika kwa sababu ya watu. Nataka nikwambie, waachana na watu. Wewe haukuokoka kwa sababu ya watu, na msaada wako si kanisa, msaada wako ni kwa Bwana. Na Mungu anapokusaidia halalamiki. Watu wanapokusaidia wanakusengenya. Ish. Tufanyike hivyo mtu wako. Sio ujumbe ya leo. Nataka nilete ujumbe ambao Mungu ameweka ndani ya roho yangu kwa ufupi sana. Mungu ananipenda sana, anapenda kuniongelesha saa zingine tofauti sana. Mungu huwa ananiongelesha mpaka saa zingine naangalia nasema hii ni ya sampuli gani hii? Tusome kitabu ambacho ni cha kawaida sana, Wakorintho wa kwanza 12, na nataka Dikon uliwahi. Dikon, nataka usome, simama baba, utasoma mrefu tena.
Jumapili iliyopita tulisema First Chronicles, ilikuwa Second Chronicles 20 kuanzia penyewe mpaka tukaimaliza yote. Lakini leo hii tunataka kusoma First Corinthians 12:12, utasoma karibu imalize tena. Nafikiria ni hapo. Anza tena tuone inasema nini?
Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 itaanzia mstari wa 12.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo.
Aha. Nataka Mungu akusaidie usikie vile neno linasoma, kwa sababu sitasema mambo mengi wapendwa, na kwamba tu kwa huruma ya Mungu, sikiza vile hilo neno linasema. Ni neno la Mungu hilo. Liwe neno la Mungu likusaidie. Soma liko pole pole.
Taanza tena Wakorintho wa kwanza 12 mlango mstari wa 12 kuteremka. Maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo.
Yes.
Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja.
Yes.
Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si wa la mwili, je, si la mwili huo kwa sababu hiyo? Kama mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia? Kama wote ni sikio, ku wapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kiungo kimoja katika mwili kama alivyotaka.
Yes.
Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili mmoja. Na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuambia miguu, sina haja na ninyi. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi. 22 narudia, bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi
Vidhaniwapo kuwa vinyonge zaidi,
vyahitajika zaidi.
vyahitajika zaidi.
Na vile viungo vya mwili vinavyodhaniwa kuwa havina heshima, ndivyo vile twavipa heshima zaidi.
Hallelujah.
Na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi.
Ndio.
Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipika na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na faragha katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe.
Kila kiungo vitunzane, kiungo na kingine vifanye namna gani? Vitunzane. Endelea baba.
Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia. Nacho kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho.
Kimoja kikiugua, zingine zinaugua nayo. Alafu kimoja kikitukuzwa, haya wengine nao wanafurahia. Lakini inafika mahali kimoja kikitukuzwa, wengine wanahuzunika, wengine wanakuwa na shida. Kiungo kikitukuzwa kimoja, hebu rudia mstari wale, inanifurahisha.
Yaani mmoja wetu akifanikiwa, wachanga kununa, wachanga kununa, wacha kununa. Ambia jirani wacha kununa. Mmoja wetu akiinuliwa, wewe furahi na yeye. Wewe hata kama hutaki kufurahi na yeye, wachana na yeye kwa sababu ameinuliwa. Alafu uzuri ni si wewe ulimuinua. Hakuna hasara kwako, si wewe ulimuinua. Kwa hivyo wachana na yeye.
Anasema na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho.
Mmoja akiinuliwa, kikiumia kikiumia kimoja,
Viungo vyote huumia nacho. Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho.
weka chini bana, wengine wenyewe watasoma kama watu hawasomangi Biblia. Endelea hivyo mpaka umalize. Jamaa kabisa mstari kidogo sana amalize. Ulikuwa umebakisha ngapi?
Mstari 6.
Wachana hiyo wengine wa nani sasa, hiyo ni homework. Hiyo ni homework. Mtu aseme amen. Tusalimiane kwa hewa. Kanisa mwili wa Kristo. Kanisa ni mwili wa Kristo. We are the body of Christ. Sisi ni mwili wa Kristo. Kanisa ni mwili wa Kristo. Na mfano umetolewa, mwili wa Kristo unafananishwa na mwili wako vile ulivyo. Mwili wangu vile ulivyo, mwili wa Kristo umefananishwa na mwili wangu. Kuna mambo fulani fulani nataka tujifunze mahali hapo tumesoma. Ya kwanza ujue ya kwamba vile tumeketi sisi tunatengeneza mwili wa Kristo. Si wewe peke yako, sisi wote, kila sehemu, kila mtu aliye mahali hapa ni wa maana sana katika huo mwili wa Kristo, kwa sababu wewe ni sehemu. Sema mimi ni sehemu wa mwili wa Kristo. Angalia jirani, mwambie wacha kunichukia. Sasa uko unamchukia na yeye ni kiungo ambacho kinasababisha mwili wa Kristo kukamilika. Mwili wa Kristo huwezi kukamilika bila huyo mwenye unaona, huyo mwenye unaona hafai, huyo mwenye unaona hana maana huyo. Ndio Biblia ikasema walio vichanga vidogo vidogo vya kudharauliwa ni vya maana sana. Huyo mwenye unaonanga huyu mwenye hafai kwa hii kanisa, huyu mwenye unaonanga wewe ndio sasa wa kufaa kuliko yeye huyu. Anafaa sana katika mwili wa Kristo, anapendeza sana katika mwili wa Kristo. I've told people in this church ya kwamba wewe ni baraka kwa kanisa letu. I've said that statement several when I come on this pulpit. Nimesema hiyo kwa sababu ninaongozwa na neno la Bwana na Roho wa Mungu ya kwamba everybody in the church, kila mtu katika nyumba ya Bwana ni wa dhamana. Wewe jisemee mwenyewe kama Biblia sema mimi ni wa dhamana. Kama mtu ajui wewe ni wa dhamana, hapo sitaki akwambie wewe ni wa dhamana, wachana na yeye, ujue ya kwamba Mungu aliyekuumba anakutambua wewe ukiwa ni mtu wa dhamana sana katika mwili wake, on the body of Christ, katika mwili wa Kristo hapa kanisani. Huko nje unaweza kukosa maana ulimnyima chumvi. Wachana na hiyo. Lakini nataka nikwambie, when we come in the church, tunapoingia katika ulimwengu wa kanisa, tunapoingia katika nyumba ya Bwana, kila mtu ni wa maana katika nyumba ya Bwana. Sio sadaka na sio fungu. Wakati tulisoma hapa, hatukuambiwa na mambo ya sadaka, hatukuambiwa mambo ya cheo, hatukuambiwa mambo ya mavazi. Hii nimevaa nyeupe, hii hatukuambiwa na kola ya makina bishop hizi. Hallelujah, hallelujah. Tuliambiwa everybody in the house of God, sisi wote tunatengeneza viungo vya mwili wa Kristo. Ujielewe mpendwa, usikaenge katika nyumba ya Bwana pasipo kujua kwamba you are a part of the body of Christ. Wewe ni sehemu katika mwili wa Kristo. Watu wanakaanga hapa, haelewi yeye ni nani, hata hajijui, amejidharau mwenyewe, mpaka hata sisi tukitaka kumheshimu, heshima inakataa kushika, kwa sababu yeye mwenyewe amejidharau, yeye mwenyewe amejidunisha. Tunang'ang'ana kumuinua, hainuki, amekatalia chini. Tunampenda hapendeki, tunamjali hajaliki. Nataka nikwambie leo, wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo. Kristo anakuona wewe ni wa maana sana. Kama watu wanakuona wewe si wa maana, Baba aliyekuumba anakuona wewe wa maana. Baba aliyekuumba anajua wewe ni wa dhamana. Baba aliyekuweka katika dunia hii Ajue ya kwamba this is my son, this is my daughter, this is my child. God knows you, na Mungu anakupenda, na Mungu anakuhitaji, na Mungu anakujali, Mungu anakudhamini, Mungu anakudhamini. Wacha kujidunisha, Mungu anakudhamini. Alafu tena wacha kudunisha mtu. Mwambie jirani usinidunishe. Mbona watu wananyamaza? Sema usinidunishe. Yes. Kama Mungu anaona mimi ni wa maana, wewe ni nani kuniona mimi sifai? Kama Mungu ananikubali mimi, wewe ni nani kunikataa? Kama Mungu ananipenda mimi, wewe ni nani kunichukia? When God loves me, wewe unipende by thunder, by fire, by lightning. Wewe unipende tu automatic, kwa sababu Mungu aliyeniumba ananipenda. Mungu anayeniumba ananidhamini. Wewe ni nani usiwe na dhamana ndani ya maisha? Nisikuwe na dhamana ndani ya maisha yako. We are parts of the body of Christ. We are parts of the body of Christ. Wewe ni sehemu ya kanisa hili. Wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo. Wapendwa, nataka nimalizie ujumbe na kichwa cha ujumbe ambaye nimeleta leo ni uhusiano. Kwa Kiingereza wanasema relationship. Uhusiano, sema uhusiano. Uhusiano. Ili kwamba watu wafaulu kwa jambo lolote, ili kwamba kanisa lisonge mbele, Mungu apanue kanisa, ili kwamba Mungu atembee ndani ya kanisa, ili kwamba Mungu alete baraka ndani ya kanisa, ili kwamba Mungu alete baraka ndani ya jamii hiyo. Uhusiano wao namna gani? Iko namna gani? Mungu anajali uhusiano. Hiyo ndio sababu akachukua mkono akaweka pale, na akachukua mguu akaweka pale, sihusiane, so that they relate one to another. Mkono usiseme mimi si wa mguu, kwa sababu haikanyagangi matope na kaudang. Mguu isidharau mkono na mkono isidharau mguu hata siku moja. Uhusiano, the relationship that is existing, uhusiano ambayo iko kati ya viungo vya mwili kwa mwili, hiyo uhusiano iteremke iwe ndani ya kanisa. Hiyo ndio uhusiano Mungu anataka kulete katika nyumba yake, uhusiano ambao viungo vya mwili moja ikiumia zote zinaumia, tuliambiwa wapendwa. Hiyo uhusiano ikuwe ndani ya nyumba ya Bwana, hiyo uhusiano ikuwe katika jamii. Sio mimi nikigonjeka anaanza kuomba ombi ya kwamba Mungu, hebu maliza maliza haraka, yaani nitembee niende kwa Baba. Inataka nikigonjeka yeye hata kukula appetite ipotee. Ama namna gani? Mtu aseme amen. Ninataka akigonjeka, huyu akigonjeka hatunanga raha kwetu. Aki sisi kuishi kwetu sisi wote. Huyu akigonjeka na hata afadhali mimi nigonjeke. That's what I normally say. Lakini huyu asigonjeke kwetu, huyu asigonjeke. Kwetu ni kubaya. The house is useless. Mama amegonjeka katika nyumba. Yeye ni kiungo kwetu. When she is fine and she's alive and she's giving and she's singing, hapo kwetu kuna amani. Hapo kwetu kuna joto. Yaani yeye ni kiungo chetu pale nyumbani. Our relationship is okay. Na tunapokuwa na uhusiano mzuri, Baba anateremkanga mahali kuna uhusiano mzuri. Uhusiano wako uko namna gani? Angalia uhusiano wako. We are looking at relationship. Biblia ikasema mambo mengi sana ya kwamba we are one body. It doesn't matter the tribe. Haijalishi kabila. Akasema si Myunani, alisema nini? Nikisema ndipo unakimbia hiyo mstari, sijui ni mstari gani, Mungu akusaidie neema. Akasema si Myahudi, akasema si Myunani, akasema si mtu gani. Watu wanaendaga kanisani na wanaleta kabila zao. Nataka nikwambie, unapokuwa sehemu ya mwili wa Kristo, hiyo kabila yako inakufanga na wewe unakuwa kabila ya Kristo. Si mtu aseme amen. Uhusiano ambao uko kanisani hapa, sisi ni roho moja. Biblia ilisema pale, kama ulikuwa unasikia akisoma, roho moja, ubatizo moja, wokovu moja, Yesu ni moja. Unapoingia hapa, wacha kabila yako, wacha kabila yako hapa. Sisi Wabukusu tukisemanga, nani alikwambia Ubukusu iko hapo? Potea uko mbali na Ubukusu yako. Hapa hakuna Bukusu na hakuna Maragoli, mbo Maragoli nikichemuka, ambao mimi ni Mnyala. Wenya kuchele chewo chewo che, wacha kelele kama hiyo. Wanyala nyamazeni, Maragoli nyamazeni. Hapa kabila ni moja, kabila ambayo iko hapa ni kabila ya Yesu. Kabila ya Yesu, we talk one language. Hapa tunazungumza lugha moja. Na kufika hapa nataka nikujulishe kitu kimoja. Nataka mkono nikwambie kitu. Nataka nikwambie kitu. Hapa tunaongea one language. Hii ni ushirika wa PEFA. Mtu aseme amen. Wacha nikukumbushe mahali ulipo, wengine walisahau. Hii ni ushirika wa PEFA. Na katika ushirika wa PEFA msimamo ni moja hii. Msimamo wake ni kumjua Kristo na kufanya Kristo ajulikane kwa wengine. Full stop. Kumjua Kristo na kufanya Kristo ajulikane kwa wengine. Hiyo ndio msimamo ya PEFA. Ukiingia mahali hapa, ng'ang'ana kumjua Kristo. Omba sana Kristo mjue. Kristo ni nani? Alitoka wapi? Alikuja kufanya nini? Kristo ako wapi? Ujue hiyo maswali ujibu. Alikuja lini? Alikuja saa ngapi? Na alikuja namna gani? Na alikuja kwa nini? Jua Kristo. Hapo ukishajua Kristo, haleluya. Julisha Kristo kwa wengine. Hapana julisha mambo ya kanisa kwa wengine. Wengine wako wanang'ang'ana na kujulisha wengine mambo ya wengine. Nataka nikwambie, you are not saved here to talk about others. You are saved to tell people about Christ. Hapa msimamo wa PEFA ni kujulisha watu kuhusu Yesu. Viungo vya mwili moja. Wacha madharau ndogo ndogo. Wacha maringo ndogo ndogo. Wewe ni macho. Na hata pia kichwa utakaa wapi na hiyo macho yako? Wewe unaonanga wewe ni macho wa maana sana kwa sababu ndio unaona. Ati nikifunga wataanguka kwa shingo, sasa unataka tuanguke kwa shingo. Wacha nifunge waanguke kwa shingo ndio waone. Na hata nikianguka kwa shingo, hiyo macho utasikia uchungu. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kiungo kimoja kikiumia, vyote vinasikia uchungu. Haleluya. Si Mungu akupende na Mungu anipende. Na tujue kwamba sisi ni sehemu moja. Sisi ni wa kabila moja. Kabila yetu ni Yesu. Jua Yesu, tuzungumze tu Yesu. Mahali uko zungumza kuhusu Yesu. Mambo ya kuzungumza mambo na watu na wengine, shuka. Wengine wamekorea hapa, mambo yao, story yao ni kanisa na nani na nani. Hiyo ndio wanaongea. Alafu bahati mbaya unapofika ndio wananyamaza. Wacha siku moja itafika mnyamaze, sema ulikuwa unasema nini? Hatunaanza kuhangaika hangaika nikutandike kofi. Inataka tuzungumze. Kama uko unaongea kuhusu Kristo, mbona unanyamaza? Kwa nini unanyamaza? Alafu wanaongea kuhusu nani huyu mama. Alafu wakiona akifika ni wanachunana. Mko mnachunana, mnafanya vitu gani? Usi gani? Gani? Hiyo kitu imechelewesha kanisa. Kanisa haitembei, baraka hakuna, upendo hakuna, tunadharauliana na Mungu atembee pamoja nasi. Sisi ni viungo moja kwa mwingine. We are a part to one another. Na Mungu aliunganisha, Mungu mwenyewe ndiye aliunganisha. Anajua vile aliunganisha. Mungu anapenda na anajua vile aliunganisha. Hata mimi sijui kabila ya huyu, sijui kabila ya huyu, lakini ni dada yangu, ni mama yangu. Nikimwona nafurahi. Juzi niliona baba hapo hapo, wacha nikuulize. Baba alikuwa hapo akasema anaitwa, wacha nimwambie huyu hata hakujui majina ya baba. Sababu hata siku yeye hakuwa hapa. Alikuwa alisema anaitwa Nyongeza Juma Pefa. Hiyo ndio majina yake. Nini imeniunganisha na huyo mwanga huyo? Yes. Mtu aseme amen. Yesu aliniunganisha na huyo baba. Na sasa nikimwona naona tu ni baba yangu. Mambo mengine, kelele nyingine, wachana nayo. Haleluya. Ya kwamba Mungu alituunganisha kiungo kimoja faida kwa mwingine. Kwa nini? We have unique gifts and we have unique abilities. Tuko na vipawa tofauti. Ujue hivyo, na tuko na uwezo tofauti. Sitasema kitu. Si mtu aseme amen. Tuko na vipawa tofauti na tuko na uwezo tofauti. Kitu yenye inamaanisha watu kanisani wanachukiana ni wewe kutaka kufanana na mimi, na hakuna siku utafanana na mimi. Mimi ni mkuu, sikutani Mguu imefanana na masikio?
Hakuna.
Wapendwa, sema amen. Na ufundishike, ujue vitu gani mimi niko nasema hapa. Wacha kung'ang'ana kufanana na mtu mwingine hapa kanisani. Ishi level yako, ishi maisha yako. Mungu alikupea kipawa chako, Mungu amekupea uwezo wako. Ishi ndani ya uwezo wako, ishi ndani ya kipawa chako, na kipawa chako ni faida ya kanisa hii. Uwezo wako ni faida ya kanisa hii. Piki yako Bwana makofi. Diversity of membership. Hiyo ndio tuko nasema uhusiano. Ujumbe nilikuwa nafunza nini? Uhusiano. Alafu tuko nasema diversity of membership. Unique gifts, unique ability. Uwezo tofauti. Uwezo tofauti. Uwezo tofauti.
Amen.
Sisi tuko na uwezo tofauti. Na tena sisi tuko na vipawa tofauti. Mwenye kuimba, Biblia inasema, ukisoma hapo Korintho, ukiteremka pale itakwambia wengine sio akawapa kufanya nini? Someone do it for me. That one there. Pastor Manongi, you can get run there.
Biblia inaendelea kutafutia mahali
It's in Corinthians, I think, or Ephesians. Iko hapo chini.
tumesoma pale chini, nasema ya kwamba na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, na watatu walimu, kisha miujiza, kisha
Mitume, manabii, walimu, miujiza, karama
karama za kuponya na masaidiano na maongozi aina za lugha.
ya kuponya. Piga Bwana makofi. Diversity of membership. Mungu alipoweka sisi pamoja viungo mbalimbali, alituweka hapa tusaidiane, hakutuweka hapa tukulane. Wewe mwenye uko unakula watu kanisani, wewe mwenye unamaliza watu kanisani, nataka nikuambie chunga, hawa watu si wako, ni watu wa Mungu. Watu wa Mungu wako kanisani. Kuna mtu ameamka kazi yao ni kukula watu wa Mungu, ni kutafuna watu wa Mungu na kuwatupa nje ya hekalu. Nataka nikuambie, hata tukikuachia hii hekalu peke yako, na wewe unajua kuhubiri sana, utakuja hapo utaangalia vitu, utaibika kuhubiri.
Mhm. Mhm. Amina.
Kuna mtu mmoja tu nilifurahia, huyu mama siku moja walienda kuhubiria mamiti na mahindi mahali fulani.
Mhm.
Walikuwa wawili, ulikuwa peke yako kama mlikuwa wawili? Na wanahubiri na kanisa yenye iko hapa sasa hizi ni kubwa.
Mhm.
Walihubiri. Si Mungu akupende na Mungu akusaidie.
Amen. Amina.
Tafuta uwezo wako ndani ya hii kanisa mimi. Tafuta kipawa chako katika hii kanisa mimi. Tusaidie. Tusaidie. Na usitupike unapotusaidia. Usitudharau unapotusaidia. Sipendi uniseme na umenipea chakula nimekula. Na alikula mingi bwana. Kwani ulinipea nifanye nini?
Kule.
Sasa mimi ukinipea usinichunguze vile mimi ninaipanga. Wewe songako kando. Nipe nafasi, give me space. Wacha mimi nipange vile uwezo wangu wa kupanga iko.
Yes.
Niipange.
Amina.
Bwana kumaliza unaleta na unakaa kwa tundu unanichunguza. Vile niko na meza meza. Na unajua mimi appetite yangu ni kidogo, mimi na mezanga faster. Nilizoea, nililea, nilizoea. Nilizoea. Kwa maisha niliishi nilizoea faster. Ukienda polepole finish utalala hangry. Kwa hivyo mimi nilizoea. Na nikienda polepole appetite itaisha kabla sijashiba. Kwa hivyo formula yangu ni faster. Pana sema sema watu. When you give me food to eat, toka wacha nikule. Kwa sababu nilipa nikule. Hapo nitaki nibakishe. Ungesema kula kufikia hapo. Ungenitolea kalamu kwa ugali. Lakini kama uliweka tu kwa meza na ukaenda toka. Wacha nikuonyeshe vile wanakulanga hiyo kitu. Amen. Baba tusaidie. Gundua nafasi yako katika kanisa hili na umsaidie roho safi. Kwa sababu hata sisi tutakusaidia kwa njia nyingine. Ya, hata mimi nitakusaidia kwa njia nyingine. I am useless in your way, but I'm useful in my way. Yeah, mimi si completely useless. Mimi si empty. I have something. Wewe si completely empty. You have something. Nisalimie kwa hewa namna hii.
Wacha nitoe mfano ya haraka haraka. Kuna mtu akipika ugali na kwanga flat, hata ukimeza haishikangi. Na kuna mmoja na ni mtu mzima akipika ugali ukishika inashikika, hata uwache mwachana ugali chapati. Kuna mmoja akipika chapati unakula mbili, na kuna mmoja akipika chapati hata kumaliza moja ni punishment. Nimalize ni mfano. Mungu akupende. Yes, we have different abilities. Tuna uwezo tofauti na tuna vipawa tofauti. Kipawa chako kisaidie kanisa hili. Na kuomba sana kipawa chako kilete. Chochea kipawa chako. Wewe si usikaende kwa hii kanisa bure. Wewe si bure. Ambia kwa jirani, mimi si bure. You are not empty, wewe si bure. Kuna kipawa ambacho Mungu alikupea. He gave others. He gave others. Nataka ndivyo niarudie mahali hapo tusikie vizuri sana. He made others. Wengine akawafanya, wengine akawafanya, wengine ni walimu, wengine ni manabii, wengine sijui ni nini. Hata siwezi wewe sema baba.
Nikisoma 28 Biblia inatuambia hivi: na Mungu akaweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, na watatu walimu.
Yes. Wacha kutamani kwa kila kitu. Wewe ndio nabii, wewe ndio mwalimu, wewe sijui ndio nani. Wacha hii maneno. Mungu akawafanya wengine. Wengine. Wacha ambia jirani wacha wengine. Wewe unataka kuwa everything in the church. Nani alikwambia wewe ndio everything in the church? Wewe ndio everything. Ulimaliza ndiko?
Naendelea. Kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa.
Ngoja, gharama ya uponyaji. Mimi naweza kuombea usipone. Usiseme sina roho, niko na mingi sana. Unajua kuna watu wanapenda madharau kanisani. Kumbe ni kipawa. Sema hapo kipawa cha uponyaji. Kuna jamaa fulani anakuja hapa anasema tu baba, neema iwashukie watu. Watu wamepona wameenda. Mimi nilikuja kuomba kuanzia asubuhi mpaka saa 6 hapa mpaka njaa iniume. Hakuna hata mmoja amesikia yako kupona, hata dalili ya kupona peke yake. Kipawa. Mungu amepea watu vipawa, tumia vipawa. Hapana, wacha kupanga panga watu vibaya na usioneone watu vibaya. Mungu akapanga wengine na akapanga wengine, na kama una kipawa cha kuponya, ombea watu wakapone, na usichanganye changanye, usilete hapo ukarabati na usifanye fanye vitu yenye hakuna. Mungu hakusema fanya hiyo, hiyo yenye unafanya ni yako wewe. Uponyaji ilikuwa namna gani? Wekeni mikono wagonjwa wakapate afya. Sasa badala ya kuweka mkono, wewe unaweka hapa kila kitu. Unataka ulete maji, kuleta hata mpaka mablanketi, uleta hata mpaka vifagio. Huko unafanya vitu gani? Nataka bwana makofi. Uhusiano. Wewe ni sehemu ya kanisa. Nakupenda. Nikikuona mimi nafurahi. Kama unanionanga unakasirika, pole, nisamehe. Na mimi nilikusamehe kitambo. Kwa sababu mimi nikikuona nafurahi. Na nikikumisi usipokuja kama leo na watakuja, mimi nimewasamea. Lakini wangekuwepo na wapenda. Tukikiwa wote pamoja, tutembelee wote pamoja, shetani tutamshinda. Lakini sasa pembeni pembeni, ibilisi anatushinda. Si Mungu awapende. Amen. What have I said here? Niko naweka hapa. Nimesema ya kwamba diversity of membership, unique gifts and abilities. Vipawa tofauti. Chochea kipawa chako. Kama wewe ni mwimbaji, imba. Imba kabisa. Kama wewe ni mtu wa kuomba kanisani, omba. Kumbe kuomba naye ni kipawa baba, chunguza vizuri. Soma utapeleleza. Ombeni, ombeni. Kumbe uko naambia mtu beba mawe, beba mawe. Wengine wana survive kwa maombi ya wengine. Ewe. Kuna wengine wana survive kwa maombi ya wengine. Wengine naomba, omba, omba. Utasema mpaka Mungu akatuumba kama kanisa. Kutokana katika hiyo ujumbe, I can see unity. Ninaweza ona umoja and I can see interdependence.
Kuna mambo mawili nimesema hapo, unity and interdependence. Interdependence ni kufanya nini? Kutegemeana. Interdependence. Interdependence ni kufanya nini? Sema kutegemeana. Mbona ulinyamaza? I can see unity, ninaona umoja na ninaona kutegemeana. Kanisa ambalo linapiga hatua, kanisa lenye linaendelea mbele, ni watu ambao wana umoja alafu wanategemeana kwa njia moja ama nyingine. Lile siwezi wasema naweza. Mimi siwezi kuchoma kichuma. Aya, lile siwezi, huyu kijana yangu Brayo Silisha anaweza. Kuconnect hizi vitu mimi siwezi. Interdependence. Tutegemeane. Tutasema amen. Tutegemeane wapendwa. Interdependence. Tutegemeane. Na katika hali ya kutegemeana tuwe na umoja. Tunakuwa na umoja. Mwili moja wa Kristo. Sisi wote ni mwili moja, mwili wa Kristo. Wacha kila sehemu iwe nafasi yake. Siku moja ukipata mikono imebadilika, sasa ndio miguu, na miguu sasa imekuja hapa kwa mikono. Hebu angalia mtu sababu hiyo ukikutana na yeye. Mtu mwenye utakutana na yeye siku hiyo, na ukute sasa macho ndio imependuka, imeenda kwa masikio, masikio imehama, imekuja kwa macho, na macho imeenda kwa masikio. Unakutana mtu kama huyo anaenda wapi? Anaenda ICU kwa hospitali kwa hawa, alafu anaenda kufanyiwa surgery, alafu anaenda kubadilisha wang'oe hiyo waweke mali inastahili. Nikisema hiyo mifano wenyewe ujipange nayo kama mahali unastahili uwe. Mwambie jirani wacha kielele. Mwambie jirani wacha kielele. Tena mwambie wacha tamaa tamaa. Kama hali Mungu anajua ya kwamba wewe kaa hapa. Wacha nisengenye kwa watu fulani hapa. Tumeenda mkutano Kampala juzi. Ilikuwa AGA, dini ya P.E.F.A yote ilikuwa huko. Sasa nimekaa hapa mahali pangu, hakuna mwenye alifika mahali mimi nilikuwa nimekaa, nilijipanga. Unajua Biblia inasemanga tafadhali ukalie mahali kuliala amekaa, alafu akuja wakuchukue wewe, kuja mzee, kuja kuja, kuja kaa hapa. Afadhali hiyo. Lakini umekaa hapo wakwambie enda. Nimekaa pale nikaona watu wakaingia, ni wamama peke yao. Nikaona mama wanaingia, wamekula mzuri, wanatembea. Mimi nimekaa niko na watch. Unajua saa zingine ukitaka ufaulu vizuri in teachable spirit, tunasemanga tumia macho sana, tumia yako masikio sana, funga funga yako hii mdomo kwanza. Hii mdomo funga yako kwanza. In teachable spirit, tumia yako macho haraka sana, fungua. Alafu masikio fungua tu sana. Lakini mdomo fanya nini? Nikaona wamama wakakuja wana wamama wanne. Kumbe ndio walipangiwa hiyo viti. Wamama. Na mzee wa kola kama mimi ameambiwa kaeko wapi? Na unajua huyo mama ni nani? Wa kwanza. Wa kwanza ni mke wa presiding bishop. Mke wa mkubwa. Si unamheshimu. Si akae hapo. Hizo viti ilikuwa si ya watu Makina Morris, ilikuwa ya mke wa presiding bishop. Akakaa. Nikaona mwingine hata sikuwajua ni makina nani mpaka wakaanza introduction. First lady, sijui second lady, sijui number 3, number 4 lady, sijui number 5 lady. Mpaka wakamaliza bishop presiding mwenyewe, deputy mke wake, secretary mke wake, treasurer mke. Piga yako bwana makofi. Kama hali unastahili ukae. Kaa. Kama Mungu amekuita wewe masikio ya kanisa, kaa hapo. Wacha kuhangaisha sisi. Kama wewe ni mapua, hata kama watu wapendagi mapua, na mapua ni mzuri. Siku moja nilinunua kichwa ya ng'ombe, nikaketi nyumbani nikatengenezewa mzuri. Nikitaka kula mapua, mwingine ananiangalia anasema, "Ui, unakula nini?" Na mimi nakula supu ya ng'ombe, hiyo ni supu nzuri. Nataka nimalize. Different individuals, different roles. Different individuals, different roles.
Majukumu tofauti. Macho si masikio. Majukumu tofauti. Uhusiano iko. Masikio. Si mtu aseme amen. Different roles. Majukumu tofauti. Using'ang'ane na maisha. Majukumu tuko nayo tofauti. Wewe kanisa hii hata nisipokupea cheo yoyote, ridhika na mahali uko, unatuombeanga, mimi nafurahi. Na mimi najua wewe uko. Majukumu tofauti. Ndio unasikia majukumu ya macho na masikio tofauti, ya miguu na mikono tofauti, na hata siwezi kueleza zaidi. Majukumu tofauti. Lakini haya majukumu tofauti yote ni kwa wema. Aha, wa mwili moja. Kwa wema wa mwili moja. Hayo majukumu ni kwa wema wa mwili moja. Wakati kichwa inauma, mikono inashikilia kichwa kwa wema wa mwili moja. Hizi mikono inajaribu kufinya kichwa isiume sana, ndio mwili ikuwe na raha. Kwa wema moja. Majukumu tofauti, lakini kwa wema moja. Mungu atusaidie. Nataka kanisa lielewe na kanisa tutembee katika mipango ya neno la Mungu. These are the principles, hizi ni kanuni za Mungu. Another point, support for each other. Sisi ni viungo tofauti, lakini support for each other inasaidia, tunasaidiana. Support for each other. Si mtu aseme amen. Macho inaona nisianguke kwa shimo, imesaidia mwili yote. Tumeona simba, miguu yangu niponye. Kwani wakati nimeinama mbio niko natoroka, wakati niko nakimbia, miguu iko inakimbia, iko inaponya nini? Inaponya miguu peke yake, inaniponya mimi yote. Support for each other. Saidia sisi katika kanisa hii, usitucheki tu hivi na unatusema support for each other. Wengine wamesema hii kanisa mbaya na hapo kwa hii kanisa. Nilikuwa mahali fulani, mwingine hata anasema ati kanisa na Nangili P.E.F.A hawaendagi matanga na yeye ni member wa kanisa hii. Nikamcheki mpaka nikahurumia mtu. Hii mtu hapo na akili huyu. Cheka za ABC. Sema amen. Ati kanisa na Nangili hawaendagi matanga. Na yeye ni member wa hapa. Nisiwe waendege. Alafu okoe jina yetu kwa sababu labda hii ni kipawa yako. Pendanga matanga yote village. Utaenda matanga yote village utaweza. Najua some people akili yao, na ukiangalia mtu mwenye anasoma anasema akili ni mtu mzima. Si kwamba ni shoti, si kwamba anaendanga anakulanga maana anaokotanga makaratasi. A normal person. Huwezi kusema hivyo. Unasema mambo ya kwenu, ni kwenu. Kwenu, unasema mambo ya kwenu. Support for each other. Tunasaidiana. Mimi nilipoenda harambee mahali fulani, nimesimama kwa niaba ya kanisa la Nangili P.E.F.A. Hapo masupport sisi wote. Mwingine hata tumesanya hapa tumempea, akienda kupeleka huko ni yetu sisi wote, ananyamaza. Wanapoanza kuchanga yeye anaweka hapo, wanampigia yeye makofi na ananyamaza. Huko unafanya nini? Wewe unatusaliti bwana. Yetu hata kama ni 30 peleka na useme Nangili P.E.F.A 30 ndio hii, waseme hivyo. Wewe tumekutuma umepeleka pesa kwa matanga, unaenda kunyamaza, unajijengea kile kwa pesa yetu. Support for each other. Macho isaidie sisi kuona, masikio isaidie sisi kusikia. Kipawa chako kitusaidie Bwana. Ninaomba sana your ability, uwezo wako itusaidie. Uwezo wako isaidie kanisa ya Nangili kwenda mbele, isisaidie kanisa ya Nangili kwenda nyuma. Watu wana uwezo hapa sana wa kuua hii kanisa. Najua una maarifa sana ya kuua hii kanisa, lakini nataka nikwambie kabla kanisa kufa utakuwa umeenda. Watu hawapigangi vita kanisa, alafu hawapigi vita mchungaji. Mchungaji huwa achananga na yeye.
Mtu aseme amen. Kuna mtu kanisani waachana na yeye. Anaitwa mchungaji. Wewe ndio unataka kupiga mchungaji vita? Hatunakanyagia yeye na baba akianza kumwachilia mifereji, wewe utafunga mifereji yenye Mungu amefungua. Biblia inasema mlango yenye Mungu amefungua, hakuna mwenye atafunga. Sasa wewe unataka kufungia mimi, unataka kunifungia. Si Mungu abariki kanisa. Kwa wema wa moja kwa mwingine. Upendo kama huo kwa kanisani. Ukiona huyu mama furahi. Hapana, ukiona huyu mama unasikia kutapika. Wacha hii maneno ikome iishe, kanisa ya Mungu itembee ende mbele. Tumesimamisha kanisa ya Mungu muda mrefu kabla ya kujua uhusiano. Uhusiano, aina ya uhusiano yenye tunahusiana. Vita yenye tunasemanga huko inakutanga, ubaya inakutanga. Alafu vita yenye tunasemanga huko inamalizanga kanisa kisirisiri polepole. Kama germs na parasite na bakteria ndani ya mwili. Huwezi kuona germs, huwezi kuona bakteria, madam ndio huyu mpaka waende waangalie microscope. Kuna vitu inamaliza kanisa tunafanana kama hizo. Huku kando kando polepole kumbe tunamaliza kanisa. Mungu atusaidie. We are members of one body. Sisi ni watu wa mwana, watoto wa mtu mmoja. Ubatizo moja, wokovu moja, msamaha moja. Kama nilisamehewa dhambi na Yesu, kama niliokoka na Yesu, Yesu huyo mmoja ndiye alileta wokovu, si dini ya pepo. Pepo haikuleta wokovu, aliyeleta wokovu ni Yesu. Si mtu aseme amen. Ukiona kuna dini hapa nje ndio bora, kwa sababu mimi naelewa kwamba si pepo ilileta wokovu. Kama utakutana na Yesu umekutana na pepo, hautafika. Ya, kama ulikutana na pepo, haukukutana na Yesu utafika bado. Hebu jaribu tena kiasi. Ongeza bidii. Nataka nikutie moyo, ongeza bidii. Utafikia wokovu. Unajua kama umekaa mahali pale, ulikutana na pepo hukukutana na wokovu, utasumbua ndani ya nyumba ya Bwana. Na wakati tunaenda hapo nje utasema kwamba pepo hawaendangi matanga kwa sababu hukukutana na Yesu. Unajua mtu akisema mimi nakaa chini naanza kujiuliza, nilishika mama hakukua, nilishika baba hakukua, nilishika ndugu yangu dada yangu hakukua. Alafu sasa anasema vitu gani? Mimi kwenda huko ni neema. Na ni neema. Nataka mkono hivi nimalize. Unity of the body. Nikasema Mungu aliweka sehemu kama vile alitaka. Wewe Deacon, ulisome mstari kama hiyo ama aliwekanga kama vile anataka. He was putting, mnanisaidia na record. There is a place which the Bible said he was putting different parts to the body the way he wanted. Vile alitaka.
Amen.
Yeye mwenyewe vile alifanya nini?
Alitaka.
Mungu aliweka wewe kwa hii kanisa vile alitaka. Si kama vile wewe ulitaka. Wengine hawajajua. Wewe hauko hapo kwa sababu mwingine alikuja akakaa hapo kidogo siku chache, alafu akaenda akasema hata hawakunieleze. Mimi mwenyewe nilijileta. Kwa hivyo mimi mwenyewe nimejiondoa. Hey! Nikakaa pale nikasikiza, nikamwangalia, nikamhurumia. God is the one who blesses. Mungu ndiye aliweka hapa macho vile anataka.
Amen.
Akaweka hapa masikio vile anataka.
Amen.
Aliweka hii mguu hapa vile anataka.
Amen.
Mambo ya kusemanga masikio kama ngao, wewe Mungu ndiye aliweka hiyo masikio vile alitaka. Akaweka ingine kama ya panya, ingine akawekako kupa, ni vile alifanya nini? Alitaka.
Alitaka.
Yes. Ndiko nukupata.
18 inasema 18 ikasema, bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka.
Tusome. Kama vile alitaka.
Amen.
Mtu aseme haya maneno, mimi ni sehemu wa mwili wa Kristo.
Mimi ni sehemu ya mwili wa Kristo.
Na niliwekwa hapo vile Mungu alitaka.
Na niliwekwa hapo vile Mungu alitaka.
Angalia jirani, mwambie wacha kunisumbua. Unajua wewe uko hapo kwa hii kanisa vile Mungu alitaka.
Amen.
Wewe hauko hapa Ajali. Mungu alikuleta katika kanisa hili. Mimi ni wa kanisa hili. Inyeshe kose kunyesha, mimi ni wa kanisa hili. Possess your church. Pokea kanisa lako. Napenda kanisa lako. Hudumia kanisa lako. Simama na kanisa lako. Tembea na kanisa lako. Nini wewe? Watu wanakaa kwa kanisa lao ni kama wageni. Amekaa kwa hii kanisa na yeye hatulii. Anahangaika hangaika, anaangalia sijui fedha ni ndio mzuri, sijui ndio urejesho. Utaenda huko mpaka tutakurejesha. Utaenda urejesho, tutakurejesha. Fanya mkono namna hii. Ana alikwambia fedha ni mzuri, utaenda fedha na ugonjwa yako utaharibu fedha nini? Mwingine alitoroka hapa kwa sababu alisema nitanunua dirisha. Na wakati nani alikwambia useme, ungenyamaza. Maana mimi niko na kusaidia kukukumbusha. Unatakana hata uninunulie soda nikunywe. Wewe ulisema labda ulisahau. Mimi niko nakukumbusha, wewe ulisema dirisha iko wapi? Ah, sasa huyo ni mbaya anafuatilia watu. Hiyo kanisa ni mbaya inafuatilia watu. Wewe nitakupata mpaka uingie mbinguni. Unajua nikikuacha, nisipokufuata uingie mbinguni, uingie motoni, nimekusaidia nini? Afadhali nikufuate na hiyo uongo yenye ulidanganya, unipe dirisha ama uanze. Ama utubu, ukuje hapo useme nimeshindwa kuonyesha dirisha. Hapana toroka na kusema sema kwa hiyo kanisa ni mbaya. Nani alikwambia kanisa hapa ni mbaya? Wewe ni mbaya. Chunguza mambo yako. Kanisa, Mungu alikuweka hapa vile alitaka. Wewe uko mahali hapa si kiajali. This is your home. Nataka watu wapokee kanisa hili na upende kanisa hili, tumika katika kanisa hili na mtu asikusumbue. Ambia mtu usinisumbue. Wewe unakuja hapa kuja kuomba, omba. Wewe unakuja kumtumikia Bwana au tumikia Bwana. Wacha kupimua pimua hewa. Unapimiwa na nani? Mungu alikuweka hapa bila alitaka. Aha. Mtu aseme amen. God put you here the way he wanted. Mungu alikuweka hapa vile alitaka. Na kama uko hapo ulijilete, Mungu hakukuweka hapa, wacha usitusumbue sisi. Sisi tunajua Mungu aliniweka hapa na makusudi. God put me in this church for a reason, for a purpose. Na sitakamilisha makusudi yenye Mungu aliniwekea hapa. Wewe wacha mimi nimalize yale Mungu aliniwekea nimalize katika kanisa hili. Siku ikifika mtakuja luwele. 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 Mpaka hiyo siku ifike. Na kama itafika, sijakamilisha yenye Mungu alisema nifanye. Ah, si mtu aseme amen. Na wacha kutingizika, wacha kurekareka. Kaa katika nyumba yenu. This is your house. Mko nyumbani kwenu. Wewe umekaa kwenu ni kama mgeni. Unaingia kwa nyumba yenu na unakalia kwa varanda hivi. Wewe unakaa kwa varanda, unafanya nini hapo kwa varanda? Hata mfike tunaenda kunyesha, umechukunywa kwa varanda na ni kwenu. Wewe hapo ni kwenu saa ngapi? Kwenu ingia ndani ya nyumba. Unasikia njaa, enda kwa fridge. Ah, mtu aseme amen. He put them there the way he wanted. Aliwaweka katika sehemu vile alitaka. Mungu alikuweka hapa vile alitaka. Na alipokuweka hapa, alikuweka kwa madhumuni fulani. Alikuweka kwa malengo fulani. Jicho tazama, sikio ona, miguu tembea, mikono shika shika, kamata kamata, chukua chukua. Asha mkono ni kufanya nini? Wakati wa COVID ilikuja, walio waliumia. Walio waliumia. Afadhali wanane chamke chamke. Chamke yeye chamke. Mluya aliumia. Mlembe baba, mlembe mama, mlembe swa, mlembe te. Na sasa COVID imesema hakuna kusalimiana. Swa swa, te te, mia mia. Saa ngapi? Walio waliumia bwana. They missed that day. Wakati walideclare tu COVID hakuna, walio wakaanza tena. Na aliweka viungo vitunzane. Si mtu aseme amen. Mimi nataka kumalizia hapo. Relationship, uhusiano. Aha, time hainiruhusu ningesema kitu kingine tofauti, lakini aliweka viungo vitunzane. Moja kwa kingine. Moja kwa kingine. Wakati mguu imechomwa na miiba, mkono ing'ang'ane kutafuta kipini, Macho ing'ang'ane kuona, hiyo mwiba itowe, mkono itowe, tutunzane. Semako tutunzane. Sema nitunze.
Jitunze.
Jaribu kutunza mtu kanisani hapa. Wacha watu wenye wako kanisani tutunzane. Tutunzane. Washirika mtunze mchungaji. Mchungaji atunze washirika. Tutunzane. Kanisa la Bwana litatembea.
Amen.
Uhusiano kama hiyo ni mzuri. Uhusiano kama hiyo itainua kanisa. Uhusiano kama hiyo itavuta watu waingie. Lakini kama tunasengenyana, tunakulana hapa nje, imefanya kanisa watu wawezi kuja. Hawezi kuja. Kama mimi na huyu tuko tunasengenyana, tunasemana vibaya. Unajua ulimwengu ike nasikia. Alafu anakaa sasa kama wenyewe wako wanagombana hivi, hiyo kanisa mimi nikiingia, si mimi nimeruka kutoka kwa sufuria nimeingia ndani ya moto. Huko siendi. Chunga hii maneno wapendwa. Alafu wenyewe wakiwa pale wanafikiri wamejificha kabisa. Wamejificha kwa mama kanisa, hawako karibu na yeye. Wamejificha kutoka kwa karani na pasta, hawako karibu na yeye. Sasa wameweka muziki. Muziki ni nani? Mama Felistas. Hiyo muziki ndio iko inaimba mahali hapo ni Mama Felistas. Kumbe wenye wako wanasikia, wanajua. Wanajua Mama Felistas ni nani. Si Mungu abariki kanisa.
Amen.
Tutunzane. Kanisa tutunzane. Tunza moja kwa mwingine, tunza mwenzako. Tunza mwenzako, usikule mwenzako. Usiharibu mwenzako. Usiharibu mwenzako. Naomba kanisa la Nangili tutunzane mpaka watu waone hii kanisa watu wanapendana. Ndio watajua kwamba Kristo yuko mahali pale. Watajua kwamba kuna wokovu mahali pale. Kama tutakuwa watu wa kutunzana kiungo moja kwa kingine, sio mmoja akiwa ndani ya shida, kaka mnyola keolanga anainukanga namna gani? Fanya mkono namna hii. Anainukanga, wacha imempata aje, nini imempata? Na wakati tunasema hii maneno yako iko motoni. Mwingine akasema ukiona cha mwenzako kinyolewa chako kitie maji. Wakati unasherekeanga matatizo ya wengine, jua ya kwamba yake itafika. Yake itafika na utavuna ulichopanda. Tutunzane. Kanisa tutunzane. Mwenzako asilale njaa na unakula. Kanisa tutunzane. Wacha Mungu atusaidie kanisa hili. Pendaneni kwa vitu vidogo vidogo. Sio ati vitu vikubwa vikubwa, hapana. Kwa mambo madogo madogo tutunzane. Tuseme mazuri ya huyu mzee. Kama amefanya mazuri, tuseme amefanya mazuri. Hapana akifanya mazuri ameringa, hajaringa. Akifanya mazuri, amefanya mazuri. Na tunaunganika kusema keep it up. Pull up your socks. Mzee umetujenga, asante. Tunasikia raha kuwa pamoja na wewe. Tunafurahi kuwa na wewe.
Amen.
Furahia mambo yenye watu wanafanya kanisani. Tutunzane.
Amen.
Kanisa tutunzane. Fanya kitu ndani ya nyumba ya Bwana. Inamisha kichwa nikuombe. Wewe ni sehemu ya mwili wa kanisa hili. Kanisa ni mwili wa Kristo. Wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo. Wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo. Simama mahali hapo, simame kwa pendo. Mungu alikuweka mahali hapa kwa makusudi. Mungu akusaidie usimamishe kanisa hili, usiangamishe kanisa la Bwana. Mambo Mungu hatafurahi. Ni kanisa lake lilimkarimu. Mungu alikarimika na mwanake wa pekee ili kwamba akamlete mwana afe akomboe kanisa. Wapendwa, sisi ni sehemu ya mwili wa Kristo. Mungu amekupea uwezo, Mungu amekupea kipawa. Tumia kipawa kusaidia kanisa. Lete mahali yako kwa kanisa, itumike na itunze kanisa la Bwana. Tusikae chini na una vitu, tusikose mahali ya kukulia na una vitu. Haleluya! Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Tusikae kwa baridi na wewe una vitu. Tunza moja kwa mwingine. Baba, ni neno lako la uzima kutukumbusha kwamba sisi ni viungo katika mwili wako.
Unasaidia kanisa kuanzia leo kwenda mbele. Kila mmoja anasimama kwa nafasi yake ili kwamba akafanya sehemu uliyomwekea kwa kanisa hili, kwa sababu ulimweka kwa kanisa hili kwa makusudi yako. Simama na watu wako, wasaidie Bwana katika nyumba zao, wabariki katika mahitaji yao, wainue, ponya walio wagonjwa, wanaolia panguza machozi, ng'oa Bwana vizingiti maishani mwao, wape raha Yesu, wape raha, wape raha, wape raha. Ponya Bwana, ponya kanisa lako, simama na kanisa lako Jehova Mungu, kanisa lako liende mbele, inua na kupanua kanisa lako. Watu wako wamekuja wainuliwe, watu wako wamekuja wabarikiwe, nami natangaza baraka maishani mwao. Neno lako limetembea lipate nafasi mioyoni mwao, katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Nimeomba mtu aseme amen. May God bless the church.